Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kuna video hapa bwana ambayo kaiposti Poshyqueen. Sasa hii video bwana mimi imenichanganya, ni ya jana usiku au zilikuwepo ambazo Poshyqueen anaziposti? Hii ni tofauti na ile ambayo kuna video niliweza kukuletea siku ya jana nikakwambia Harmonize ni kama bado hajatengana na Poshyqueen, bado wako pamoja kwa sababu ilikuwa jana birthday yake na walikuwa wote na Posh, na akawa na mrekodi huko anamwambia bwana nimekamilisha miaka 30 na vitu kama hivyo. Kwa hiyo walikuwa wote, lakini kuna video tena hapa Harmonize anamwimbia Posh, wamelala kitandani, anamwimbia Posh wimbo mzuri, Posh anafurahi, Posh anatabasamu, wako kitandani wamelala hapa. Nitakuwekea video alafu Poshyqueen amekuja na kusema kwamba can love get sweeter than this, kwamba hivi mapenzi yanaweza kaenda yakawa matamu zaidi kuliko penzi lake pamoja na Harmonize. Kuna mapenzi ambayo ni matamu zaidi kuliko mapenzi yake pamoja na Harmonize. Posh anauliza jamii, Posh anauliza watu. Na sasa hivi jamani, tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa hiyo vinavyopostiwa vitu kama hivi manake watu wanaamini kuwa Harmonize pamoja na Posh bado hawajatengana. Ambapo Poshyqueen akaja akasema happy birthday to the world's sweetest man. Anasema kwamba I just found this in my gallery. So manake okay, Poshyqueen anasema hii video ameipata kwenye sehemu ambazo aga anatunzia kwenye gallery au sehemu ambapo aga kuna video zake ambazo aga anazitunza. Anasema thank you for the purest smile baby. Thank you for the purest smile baby. Kamwekea pale emoji cha kushukuru. So nadhani tuangalie video alafu nitakusomea maoni ya watu wanasema nini.
Oh, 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 oh. Najua fika Mungu kakutuma malaika uje kunitoa kwenye patashika, and I'm glad umefika. Najua fika Mungu kanitumia malaika uje kunitoa kwenye patashika, pole sana umefika. Ninakupenda ilo hakika, unanipa vyote na kadhalika, ukiniacha mimi nitadhalilika, pole sana umefika. Man, it feels like I'm falling in love for the first time. I never seen love like this before. Before. Man, it feels like I'm falling in love for the first time. I never seen love like this before. Ooh, ah, ah, aki mwenzenu mimi nampenda Jaki, kuondoka mbali staki, ah, so kama saki, ah, ah, aki mwenzenu mimi nampenda Jaki, eti aondoke sitaki, sitaki. Najua fika Mungu kakutuma malaika uje kunitoa kwenye patashika, and I'm glad umefika. Mimi najua fika Mungu kanitumia malaika uje kunitoa kwenye patashika. Oh, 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 oh. Najua fika Mungu kakutuma malaika uje kunitoa kwenye patashika, and I'm glad umefika. Najua fika Mungu kanitumia malaika uje kunitoa kwenye patashika, pole sana umefika. Ninakupenda ilo hakika, unanipa vyote na kadhalika, ukiniacha mimi nitadhalilika, pole sana umefika. Man, it feels like I'm falling in love for the first time. I never seen love like this before. Before. Man, it feels like I'm falling in love for the first time. I never seen love like this before. Ooh, ah, ah, aki mwenzenu mimi nampenda Jaki, kuondoka mbali staki, ah, so kama Najua fika Mungu kakutuma malaika uje kunitoa kwenye patashika, and I'm glad umefika. Mimi najua fika Mungu kanitumia malaika uje kunitoa kwenye patashika.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema, e Mungu nichukue nipeleke baharini, kama mimi ni samaki niende kwa samaki wenzangu. Huyu akaja akasema pia kwamba nimechoka jamani mimi. Huyu akaja akasema kwamba mijusi tuna comment wapi? Yakaja akasema kwamba kwamba tujisogeze kwa matofali tu, kwa sababu kwamba mijusi is typing and delete, kwa sababu kwamba lakini ndo nyimbo ya Jackie, kwa hiyo na wewe pia kauimbia. Ana maana gani huyo? Yakaja akasema pia kwamba wapo hapo nawaza mimi nipate wa kumwimbia, hasa kwamba nakuja kufikiria kwamba sina hela, hata nikiimba ataona nampigia kelele tu. Da, e Mungu nisaidie nipate hela. Yakaja akasema pia kwamba au nikuimbie wewe. Yakaja akasema pia kwamba mnatuchukuliaje sisi mayatima wa mapenzi jamani? Yakaja akasema kwamba du, wanatutesa sana. Yakaja akasema pia kwamba tumebakia mimi na wewe unayesoma komenti hii, hakika wote tutaonja umauti. Wacha malingo we mdada, unayesimamishwa njiani husimami, unaitwa unampandisha mtu juu mpaka chini mpaka juu. Anasema kwamba hakika nakwambia utakufa tu. Yakaja akasema kwamba limekukuta jambo sio bure wewe. Yakaja akasema pia kwamba unajua sana kula na kipofu Jacqueline. Huyu akaja akasema pia kwamba Sham kaka yangu kashateswa sana na mapenzi. Anasema kwamba tumekuachia wewe maana tumekupenda. Anaitwa Sam cha Upole. Kwamba Shemu kaka yangu kashateswa sana na mapenzi, tumeshakuachia wewe. Yakaja sasa pia kwamba watu mna siri sana siku hizi, kumbe kuna anakuimbiwa chumbani na hamsemi. Kwa sababu kwamba hakika kaka ana sauti kali. Kaka Poshi akikuacha aisee, nakuja kumfungulia kesi kaka, maana unampenda sana huyo dada. Yakaja akasema pia kwamba naitafuta hiyo nyimbo siipate Boomplay. Kwa sababu kwamba mkimaliza mtuite na wajane wa mapenzi tu comment. Kwa sababu kwamba basi wanawake wetu watazani mapenzi ni lazima wote tuwaimbie kama hivi. Kwa sababu kwamba ndio hadi uwe kama huelewi duniani kama kuna watu wengine. Yakaja akasema pia kwamba we dogo wa Mbeya uko wapi? Yakasema kwamba sasa hivi wanakuja tu tumefunga. Yakaja akasema pia kwamba hapa swaumu ipo kweli. Yakaja akasema jamani, hata Wolper mwenyewe ameolewa ila bado anakumbuka penzi la Makonde. Oh, Makonde anapenda sana na ana wivu sana. Yakaja akasema pia kwamba tunawapenda pia lovely couple. Tunawaombea muoane kabisa. Kwa sababu kwamba kaka Rajabu humo humo hawa. Yakaja akasema pia kwamba raha ya kudate na msanii unaimbiwa muda wote. Kwa sababu kwamba just a nice melody. Kwa sababu kwamba da jealousy gonna kill me. Yakaja akasema pia kwamba nimetafuta audio mark hii ngoma mbona sioni. Yakaja akasema viungo vizuri vya chakula. Okay. Kwa sababu kwamba mwanangu Harmonize kula maisha mdogo wangu. Mwezi mtukufu ni Kariakoo na Ilala kwa Wapemba. Sisi huku Goba mwezi hadi leo hujaandama. Akasema pia kwamba hit song nyingine hii Konde. Kwa sababu kwamba hivi Harmonize upo na melody balaa. Yakaja akasema kwamba zima taa, zima taa, zima taa. Kwa sababu kwamba unafaidi sana show. Sasa kwamba du wow, happy birthday Konde. Yakaja akasema pia kwamba du Poshi kanavocheka sasa. Anasema kwamba kamba kakiona maokoto. Yakaja akasema kwamba du mimi wangu yupo hapa anakoroma tu. Yakaja akasema pia kwamba by the way nimependa jeshi anakojoa pahali pazuri mno. Akasema kwamba noma noma sana. Yakaja akasema kwamba drip a new song. Yakaja akasema pia kwamba tumefunga jamani, lakini kwa sababu kwamba Harmonize is a pure talent. Kwa sababu kwamba melody kali. Kila siku nawakumbusha jamani kuuza vitu yake. Kwa sababu kwamba mpaka mnyama sana, kwamba Konde mnyama sana.
Anasema kwamba hold on shame lake. Akasema kwamba wangapi tumefunga tujuane, kwa sababu kwamba mshenzi anajua mpaka basi. So yeah, hizo ni baadhi ya comment za watu. Unaona maoni gani? Weka comment yako hapo chini. Na sisi tutapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.